Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Harmonize ameamua kuwaomba mashabiki wa WCB, ameamua kuwaomba pia mashabiki wote wa mziki wakiwemo mashabiki wa Kings Music na mashabiki wengine pia ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye tasnia nzima ya mziki kuweza kujiunga kwa pamoja na kuweza pia kushabikia watu wote. Of course najua kwamba Mwana HAS_BILLION umekuwa ni mpambanaji, umekuwa ni miongoni mwa wale wa watu ambao wamekuwa wakijionea vile ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa social media platforms. Niseme tu kwamba wewe ni sehemu ya watu ambao wamekuwa nao pia wakishuhudia namna ambavyo mziki umekuwa ukiendelea. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza, nikwambie tu ni kwamba Harmonize amekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakitazama namna gani ambavyo mziki unaendelea na kuamua pia kuweka uhalisia wa vile ambavyo vimekuwa vikijitokeza. Miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize leo ameamua kuwaomba mashabiki wote kuanzia mashabiki wa WCB, lakini bila kusahau mashabiki pia wa Konde Gang, mashabiki pia ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kufuatilia mziki wa Alikiba na Kings Music wote kwa pamoja, ili wote waweze kujionea ni kwa namna gani ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea. Na kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Harmonize ameweza kuja hapa na kuweza kushare pamoja na sisi, na of course mimi ni sehemu ya watu ambao pia nimeweza kuona kile ambacho ameweza kushare. Ameandika ujumbe Mwana HAS_BILLION ambao unasomeka hivi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Kwanza ameposti picha ambayo inaonyesha namna ambavyo kijana wake Ibra anafanya vizuri, na mara baada ya kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo anafanya vizuri, nadhani baadaye akawa ametuandikia ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: ilianza kama ndoto na baadaye ikawa wazo. Ilianza kama ndoto ya kufungua recording label, lengo ikiwa ni kujisimamia mwenyewe na kazi zangu za mziki. Lakini upendo mlionionyesha ulinipa nguvu ya kushika wengine mikono, na kwa pamoja tuzikimbilie ndoto zetu, hasa sisi vijana wa kimaskini. Licha ya kwamba sikuwa na hela za kumfanyia msanii akawa maarufu, lakini niliamini sana kupitia upendo wenu ambao unazidi pesa zote duniani. Ndio silaha pekee iliyonipa nguvu na kusema palipo wengi basi siku zote kuna Mungu. Today we are here. Niwashukuru na kuwakumbusha tu, huu ni mwanzo. Endeleeni kuzisapoti recording label zote Tanzania, maana zitatengeneza ajira kwa vijana, hasa sisi tunaotokea mtaani. Sapoti Tanzania musician kwa faida ya taifa. Huu ni ujumbe ambao umeweza kuandikwa hapa, na of course nimeweza kukutana nao, ikanibidi pia niweze kushare na Mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea by this time around. Na yote haya yamejitokeza mara baada ya Harmonize kufanikiwa kuweza kuingia on trending Tanzania na wimbo wake ambao amefanya remix ya wimbo uliotengenezwa na DJ Obza, lakini pia Onili na Harmonize akakaa pale kwenye Mangidakiwe. Mangidakiwe by this time around ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinafanya vizuri. Najua fika utakuwa umeona ni kwa namna gani ambavyo performance ya Mangidakiwe ni kubwa, namna ambavyo imekuwa ikifanya vizuri, utakuwa umejionea. Ni sehemu ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba mziki unakuwa. Lakini pia ni mara baada ya Ibra kuweza kwenda hewani na Jipende official music video ambayo sasa hivi na watazamaji zaidi ya 1,700,000. Lakini vile vile ni kutokana na namna ambavyo Ibra ameweza kutengeneza rekodi at the same time ya kuvunja rekodi ambayo hata Harmonize amewahi kuiandika ya kutimiza watazamaji 1,000,000 ndani ya masaa 15. Ni rekodi pekee ambayo Ibra ameiweka Konde Gang ambayo haijawahi pia kuwekwa na msanii yoyote yule kutokea recording label ya Konde Gang. Lakini ukija kwenye wasanii wengine, kuna wasanii ambao wameshafanya vizuri. Of course Alikiba ameweka recording label kwa masaa 12 na DiamondPlatnumz ameweka pia recording label kwa masaa patayo 13 by mwaka huu 2021, especially kuanzia mwezi wa 5 kuja katikati ya mwaka mpaka mwishoni mwa mwaka, nazungumzia mwezi huu ambao unaisikiliza hii video. Lakini pia rekodi ya kwanza kabisa kwa kuwekwa Ni rekodi ya DiamondPlatnumz ambaye alishawahi kuiweka kwa kutimiza watazamaji wapatao milioni 1 ndani ya masaa 8, na ndio msanii wa kwanza kutokea Tanzania kuwa na rekodi nzito kwa kutokea kwa wasanii wengine. Mimi nimepokea hii mwana HAS_BILLION, nikasema sina budi kuweza kushare na wewe pia uweze kutambua kile ambacho kinaendelea, na of course kazi yetu sisi ni kuhakikisha kuna story nayo kupita, na hii ni moja kati ya story ambazo tumesema ni lazima uweze kuzipokea kutokea hapa HBTV. Nimesoma pia maoni mengine ambayo yametolewa na wadau bwana. Nimeona maoni ambayo yametolewa na R_ak ambaye amesema my G, this is great. Lakini pia kuna mtu ambaye anaitwa Saidi Rashid anasema wa Makonde, naona mmevamia YouTube, yaani mnajikadilia huko. Teacher 13_young kid yameweza kujitokeza na kuandika ujumbe huo. Jesus Batis amesema ni moto sana. Lakini pia Rajabu anasema tupo pamoja katika kila hatua kamanda, yani hii ni hatari. Kuna mtu anaitwa Reva anasema acha mihaho bwana Nchumbali, ameandika hivyo, nadhani pia amekosea. Lakini pia moja kati ya watu ambao amejitokeza hapa anaitwa Filgo amesema kwani hii ilipostiwa mara ngapi jamani? Itapostiwa mara ngapi jamani? Harmonize ameiposti mara nyingi lakini pia ana haki ya kuposti bwana, si ya kwake bwana. Sam ananiambia kubali kaka, yani yale yote uposti, love you from Kenya, posti vyote. Comment kutoka kwa I am Gatonde anasema hivi, Jeshi strong attitude, I love you, lebo ya maroboti. Bwana, ni maoni yake, lakini anasema unavimba, akatukana akasema wewe hehe, noma. Lakini pia nimeipata comment nyingine kutoka kwa Smash ananiambia bwana, follow me, yani anahitaji watu amfollow tu. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye amejitokeza hapa kwa upande wake, yeye anaitwa Masai anasema huu mwandiko sio wa kwako, ebu andika Konde. Kuna mtu anaitwa Beatus amesema Konde, nakubali sana mjeshi, yani kazi zako ni moto sana. Kuna mtu ambaye amejitokeza hapa akasema hivi, bwana, kwa upande wangu hapa nahitaji kumpa kitu kubwa tembo. Kitu kubwa ni nini? Hajaelezea kwa undani zaidi. Lakini pia kuna mtu ambaye amekuja akasema hivi, let's go my family Harmonize aka Teacher. Ni maoni mwana HAS_BILLION nimeyapokea straight kutoka hapa kwa Harmonize. Nikasema acha niyasogeze pia kwa upande wako Harmonize, kuwaomba mashabiki wote kusapoti mziki wote, akiwemo shabiki ambaye kwa upande wake amempongeza yule ambaye hajampongeza, lakini ni oni kwamba watu wamejitolea kuweza kumpongeza. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita. Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Mimi nitaendelea kusogezea update zote ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike